Mtazamaji wa JLTV, bado tupo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, tukiwa tunazungumza na wanafunzi ambao siku hii hapa leo wanaelekea nchini India kwa ajili ya masomo yao ya elimu ya juu katika vyuo mbalimbali kule nchini India. Na hii inakuja baada ya mipaka kufunguliwa kwa wanafunzi wetu wa Tanzania kuelekea masomoni katika taifa hilo. Na hapa niko na dada hapa, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mkwaji Peter.
Mkwaji, wewe umetokea wapi?
Mi nimetokea Mwanza, Sengerema.
Okay. Na vipi kuhusiana na siku ya leo, unajisikiaje?
Na nafurahi sana, na furaha.
Na hii leo unaichukulia kama nafasi gani kwenye maisha yako?
Kwa kweli na furaha na nahisi ni siku ya pekee sana maishani mwangu. Maana ni siku ambayo nilikuwa naisubiria na imefika na nafurahi sana.
Unakwenda chuo gani na unaenda kusoma kozi gani?
Nakwenda Parul University. Nachukua kozi ya Chemical Engineering.
Kwa nini umeamua kuchagua kozi hii?
Kwanza nilikuwa na malengo nayo na kuzingatia nchi yetu inataka viwanda vingi. So nikaona nichukue Chemical Engineering kwa sababu ina vitu vingi kwenye mambo ya viwanda.
Safi sana. Na hebu niambie kuhusiana na process yako ambayo umeifanya na Global Education Link.
Kwa kweli Global imenisaidia sana kwanza. Maana kuna vitu ambavyo nilikuwa nawaza kufanya mwenyewe na nilikuwa naona ni kazi kubwa. Nashukuru Global imenisaidia kupitia passport, visa, kukagua dokumenti zangu. Nashukuru sana. Umenisaidia sana.
Ulifanyia process mkoa gani?
Staff wangu alikuwa Dar, lakini process nyingi nilifanya Mwanza na pia kila document yangu ilikuwa napitia staff wangu ambaye yuko Dar.
Najua kabisa katika maandalizi ya safari hii na masomo yako kuna shule ambayo ulisoma kabla ya sekondari.
Ndio, kabla ya hapa nilisoma Kaizilege and Kemebos High School.
Na siku hii hapa ya leo basi unawaambiaje wanafunzi wengine ambao wamesoma katika shule yako hiyo kuja kuprocess kule mkoani Mwanza au ndugu zako wale wa Mwanza kufanya process katika tawi letu pale la Global Education Link?
Na washauri wajitokeze kwa wingi kwa sababu ni agent ambao kwa kweli wana uhakika, wanatusaidia sana, wanatupa ile moyo, kwa hiyo nawaalika sana, wako mikoa mbalimbali.
Tanzania tumtegemee mtaalamu wa aina gani sasa?
Kwa kweli na malengo makubwa na natarajia kuwa engineer shupavu.
Safi sana. Nakushukuru sana, naamini watu wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla tutajivunia wewe wakati unarudi.
Sure.
Asante sana. Niko pia na dada hapa. Habari yako?
Salama.
Marahaba, unaitwa nani?
Naitwa Oliver Halden Nziku.
Wewe ni mwanafunzi wa shule gani?
Ni mwanafunzi wa Tusiime Secondary School.
Wow, Tusiime. Kidato cha ngapi?
Nimemaliza kidato cha sita.
Unajisikiaje leo sasa katika maandalizi haya ya kuondoka? Maana ndio unaondoka.
Kwa kweli najisikia furaha kwa sababu sikutegemea kama Global Gold Education Link watanisaidia, lakini kwa kupitia wao wamenisaidia, yani mpaka nimefika hapa, kwa sababu nimepitia changamoto nyingi kupata hizo admission, lakini kwa kupitia Global Education Link wamenisaidia vizuri, nimepata admission vizuri na leo nimekamilisha safari yangu na natumaini nitafanya vizuri katika masomo yangu. Mchakato wa kusafiri katika hizi visa, passport, nini, yani kuna vyeti nini, nashukuru kwa sababu Global wameniambia mapema. Yani bila kupitia je, nahisi ningesahau na vingine. Kwa mfano hivi certificate za exam ambazo umemalizia form 6, form 4, visa ile nani vaccination card, nayo yani vitu vya muhimu vyote wanatuambia na wanatusisitiza, ambavyo vyote nimekumbuka, hamna ambacho nimesahau.
Aha. Lakini mwanzoni ulishajaribu kuprocess mwenyewe?
Mwanzo nilijaribu ila nilishindwa.
Wapi palikushinda sasa? Msomi unashindwaje?
Yani kwenye ku apply online nili apply, sema sasa nilikuwa nashindwa kutambua which university ambaye naenda kuchoose. Sasa nikiangalia hii labda nasema nichukue, nilianza nakumbuka nilianza ku apply na Chandigarh. Sasa nikiapply pale kuna vidocument vinakuja kuvijaza, vingine sijui najaza nini, ndio kilichonishinda. Kwa hiyo nimeamua kutumia Global Education Link, wamenisaidia na nimemaliza process zangu vizuri na leo nakamilisha safari yangu.
Wewe unaona umuhimu wa kutumia agency ambayo ni wa uhakika.
Ya, naona ni vizuri, yani ni uhakika kabisa.
Tanzania tumtegemee nani baada ya miaka kadhaa?
Baada ya miaka kadhaa mtegemee good pharmacist mzuri sana.
Marahaba, mambo.
Poa.
Wewe una furaha sana leo, kulikoni bwana?
Dada yangu amepata chuo.
Na umemsindikiza leo dada.
Ndio.
Wewe unamwambia nini dada sasa anaondoka?
Mungu amsaidie.
Basi nakushukuru sana. Unaitwa nani?
Zefania.
Na wewe usome siku nyingine, na wewe upande ndege uondoke.
Haya.
Uko darasa la ngapi?
La tatu.
Safi sana. Na yeye yuko Tusiime. Bila shaka na wewe utakuwa mtaalamu mkubwa sana. Unataka kuwa nani baadaye?
Dokta.
Dokta.
Au mchungaji.
Unataka kuwa mchungaji? Safi sana. Mungu akusaidie.
Haya.
Naam, niko na dada hapa lakini na mdogo wake akiwa amemsindikiza. Ni safari ya kwenda nchini India kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu. Hii ni JEL TV, tuendelea kukujuza kila kitu ambacho kinahusu elimu Tanzania. Mimi ni Daniel Mgoma.